Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Baba yetu unayeishi, upo kwa ajili yetu na tunaishi kwa sababu upo na unatulinda, unatukingia na maumivu na hatari za kila aina. Tazama, wakati huu ni wakati wa usiku. Tazama, wakati huu ni wakati ambao Mungu umetupa nafasi ya kuja mbele zako kufanya ibada. Bwana Yesu, nakuja kwako, ninawaombea watu wote wanaosikia sauti hii kwa majina yao na nafasi zao bila kubagua maisha kwao. Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakataa hila za mwovu ibilisi juu ya maisha kwao. Sema na mioyo yao wakati huu na saizi, katika jina la Yesu, ili kusudi waweze kufanyika baraka. Amen. Mpenzi mtu wa Mungu unayesikiliza ibada hii na wakati huu mahali ulipo, ni kuombe uniazime muda wako mfupi. Nataka kusema na moyo wako, nataka kuzungumza na wewe na hasa juu ya maisha ya kwako mahali ulipo, kwa mujibu wa neno lake Mungu, juu ya Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili. Na leo ninazungumza juu ya kuchagua kuwa na Mungu. Chagua kuwa na Mungu katika maisha ya kwako. Mtu anayechagua kuwa na Mungu anakuwa katika mikono salama, mambo yake yanaenda salama, vitu anavyovifanya vinakuwa salama, vitu ambavyo pengine amevipitia vinakuwa ni sehemu ya jaribu ama sehemu ya kumsaidia kuvuka kuelekea mahali fulani, kuvuka kuelekea ng'ambo nyingine. Biblia inazungumza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenyewe, atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. This scripture holds the key by overcoming worries, anxiety, discouragement, disappointment, depression, despair, and diseases. It is simple to trust God. Very simple to trust God. Kwa hiyo when you trust God, God can help you and God can make you to live in this world by faith, by faith alone. We are justified by faith alone, not only by good deeds. Kwa nazungumza na wewe mahali ulipo, ujue ya kwamba kuna funguo za kufungua hasa juu ya kuweza kukabiliana na changamoto za hofu, changamoto za kukatishwa tamaa ama kukata tamaa katika maisha ya kwetu. Dunia ya leo tunayoishi imejaa vitu vingi, imejaa watu ambao wanakukatisha tamaa. Wakati mwingine hawatoki mbali, wengine ni watu wa karibu kabisa. Mambo hayasogei, sio kwa sababu hauna akili, sio kwa sababu hauna uwezo, ni kwa vile watu ambao wamekusonga, wamesogea katika maisha kwako. Wengine wamekuwa ni watu wabaya kuliko kawaida, wengine uliweka tumaini lako kwao, lakini imefika wakati wamegeuka kabisa, wanakuona kama vile ni msukule fulani hivi. Lakini usiku wa leo nimesimama kwa neno la Bwana kuja mbele zako kukuambia kwamba yupo Mungu atakaye kushindia, yuko Mungu atakaye kuondoa katika changamoto zote, matatizo magumu ambayo unapitia, pengine matatizo ya magonjwa. Liko neno moja tu usiku wa leo, yuko Kristo ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili yako. Usilie tena, unapaswa kunyamaza na kutazama msalaba. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Na mimi ninakutia moyo saa hii na wakati huu. Hebu mwambie Mungu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni ngome yangu, Mungu wangu nitakaye kutumaini siku zote za maisha yangu. Jenga imani yako kwa Mungu na weka tumaini lako kwa Mungu. Ni kweli umeamini watu, lakini ipo saa watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukukimbia, watu wanaweza kukuona hufai, lakini yupo Mungu anayefaa, ambaye hata kukimbia. Wakati wa njaa atasimama na wewe, wakati wa matatizo atasimama na wewe, wakati wa hali ngumu atasimama pamoja na wewe. Simama tu na Mungu na uone maajabu ya Mungu, Mungu atakayokushindia katika jina la Yesu Kristo. Omba pamoja nami wakati huu sala hii, ili kusudi ione Mungu atakavyokutendea makuu kwenye nyakati zako zote, iwe ni nyakati ngumu, iwe ni nyakati za furaha, ziwe ni nyakati za kujiiwa, Mungu atabaki pamoja na wewe. Hebu sema maneno haya, sema: E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, E Yesu uketie mahali pa patakatifu pako, nimesogea mkononi mwako, na mimi wakati huu sema nami, zungumza nami, niko tayari. Changamoto zote ninazopitia, magonjwa, njaa, vita na kila aina yote ya ubaya, E Yesu unishindie katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Alafu inua sauti yako, omba mwenyewe juu ya tatizo lako, juu ya changamoto ambayo unakutana nayo kwenye maisha kwako. Mwambie Mungu leo na utaona Mungu atakavyokusaidia kwenye maisha ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nimesimama kinyume na hali ngumu, hali ya ubaya, hali ya kukata tamaa inayomsonga mama huyu na baba huyu wakati una saizi. Baba, nimemwombea, nimeombea maisha ya kwake, nimeombea amani, nimeombea furaha. Mungu mpe uwezo wa kusonga mbele juu ya maisha ya kwake. Kila roho mbaya zilizomsonga nimezipiga na kuziharibu. Roho za kukata tamaa, roho za kujiona hawezi, roho za kujikataa, roho za kujiona na kufa, roho za kujiona ni mfu, kwa jina la Yesu nimekuombea kwa neno la Kristo, upokee muujiza wako, upokee mbaraka wako, upokee neema ya Kristo, upokee baraka zake Mungu, na uitwe mwenye heri, uitwe mbarikiwa kwa jina la Yesu. Na saa hii Mungu akakuonekanikie, Mungu akutendee makuu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekuombea kwa neno la Kristo na uitwe mwenye heri katika jina lake Yesu, amen. Mungu akubariki na Mungu akushangaze. Nimekuombea kwa neno la Kristo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Uitwe mwenye heri. Wasiliana nasi kwa maombi binafsi na kwa ushauri kwa njia hii 0764 64 62 68. Naitwa Mchungaji Emmanuel Samuel Sita, nipigie saa.